Ni lugha ya kimahusiano na ya ushirika. Nena tena, nena tena, nena tena, nena tena. Randa baraba saka nananama yakarada basata la da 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 rikana masanta radabo yantori radabasanda rekata dabasata danama yanda radabosaka yada baba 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 kanda rabosaya erata la baba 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 ekapala dabasanta ranama rikata baba sate rekotorianda radaba esana nana mama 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 yando rododobo saka rababa baba ikaparada basanda radaba. Nena tu, nena tu, nena tu tena. Yakaparada basata radama yandoria baba basaya erata rabasata nama ekapala barabarabaraba erana masanta radabo yanda kaparada baba baba esana nana mama mama rekataraba sadamandarabo yanda rababa sakarada ekatarana masata radaba rakada baba sananama yanda katarada badabadaba yantarana mama mama esarabadabadabadaba yakana masanda raba yantarada badabadaba. Bwana, leo neno lako linipe tena mgeuko mpya, linifanye kuwa mtu mwingine katika jina la Yesu. Neno lako lije na moto ndani yangu, neno lako ni moto, lije na moto ndani yangu katika jina la Yesu. Yakana masanda radaba ekayara baba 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 esaya na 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 arababa sanana ekatarada da baba baba arababa sanda ekana mama sakatarada ekatarada baba baba yantada baba mama mama rebo sata esaya na mama mama le sata la da ba baba rekaya na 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 esaya da ba da ba da ba rakada ba da ba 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 erapasana maya elekata la da ba da ba erapasantaranama yakabara da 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 da. Nena tu kwa lugha, nena kwanza, nena kwanza, nena kwanza. Kuna kitu nakiamsha ndani yako. Nena kwanza, kuna masikio ya rohoni yanafunguka. Ramasanda radaba ayakana mama masata yekaradaba rabaraba. Ah, ah, ah. Ekaya baba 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 jekatana na na mama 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 eradaba sana na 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 yakana masata erakala baba yantana mama sanda erabo sata la baba yakana barada badaba. Sing in the spirit. Imba katika roho, imba na kuomba katika roho, imba na kuomba katika roho. Shakana nama yatarada baba ayakana radabo Esalama nama yanana eriatala baba baba erakada baba bariada esiediana nana asaya katalabo alabo satalapa eratala dabadaba eha ah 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 oh ay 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 Lesadana mama masanda arapasata ladaba yakana mama kaparata yekarada baradada asapa baba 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 riakata elebo satanama eparadaba sata yantana sata larabaraba lekarananama ayakata lababa erababa sata ekatana baba baba ayakana radaba yantaradaba radaba eradagadaba raba asayanana erakaladaba esatana baba eradabagaba baba ayakanda baraba zererererere yandaradaba baba erakana baba baba ah seradabosa erereba sataraba araposetenema atenana makaya babu erapateliadaba senana Na satalabaradaba. We hail you, we worship you, we hail you. Oriana saya ayakataradaba ratana mama satarababo yakababa rada da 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 ekaya da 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 arababa sata. Yesu tunakuadhimisha. Lo sayenama oriakana radaba sata. Peke yako umeketi juu, peke yako utabaki juu, peke yako, peke yako. Damu ya Yesu inanena mema, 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 damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Oh, inanena mema, inanena mema.
Inanena mema, inanena mema,
Oh, inanena mema, inanena mema.
inanena mema, inanena mema.
Hallelujah. Hallelujah. Tunaendelea na somo letu, mambo ambayo tulikuwa tunajifunza kwa habari ya mtu ambaye Mungu anapendezwa naye. Nakumbuka mtu ambaye Mungu anapendezwa naye. Kuna watu ambao Mungu anapendezwa nao, na hata ufanyeje huwezi ukawatenganisha na Mungu wao. Huwezi ukawatenganisha na Mungu wao. Wakati uliopita nilikwambia ukikaa kwenye moyo wa Mungu au ukatafuta namna ya kuufikia moyo wa Mungu na kuupendeza moyo wa Mungu, nikakwambia utashangaa hautaondoka kwenye kinywa cha Mungu. Manake Mungu akikupenda ataanza kukuongea sana. Maana huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Unaona Biblia inasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Mahali pengine inasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Tafsiri yake ni kwamba Mungu aweze akapendezwa na wewe na asikutambulishe kwa watu. Unaona Samueli anatoka mbali, anaenda nyumbani kwa mzee Yese. Anafika anamkuta Daudi na familia nzima. Wanasema hatukai mpaka Daudi ametokea. Daudi anakuja anapakwa mafuta. Maana nyingine ni kwamba pia Mungu akipendezwa na wewe kuna mafuta huwa anayaleta juu yako. Lakini pia Mungu ataanza kuelekeza watu wakufuate. Sio wakati mwingine wewe uwafuate watu, ni watu watakufuata. Angalia kila mtu ambaye Mungu alipendezwa naye, watu walianza kumfuata. Ndio maana Biblia inasema Mungu akikupenda akakuheshimu, Isaya 43 mstari wa 4, Mungu akikupenda akakuheshimu na akakuona kuwa ni wa thamani, atatoa watu kwa ajili yako. Mtu ambaye ameupendeza moyo wa Mungu au anafuatwa na watu, apotezi muda wake kufuata watu, anafuatwa na watu kwa sababu huyu ni mtu ambaye ameupendeza moyo wa Mungu. Maana yake ni kwamba, tafsiri yake ni kwamba hatapoteza muda wake, muda wa kumpendeza Mungu hata upoteza kwa kwenda kutafuta watu. Mungu ataelekeza watu wamuendee, atavuta watu kutoka mbali wamuijie. Ndio maana unaona Samueli anavuta kutoka mbali, anakuja ili ampake Daudi mafuta. Lakini pia unaona Yesu, watu wanamjia kutoka maeneo mbalimbali. Biblia inasema kwenye Marko 1:36 na 37, wanafunzi wake wakamjia wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Maana yake hauwezi kupoteza muda wako kutafuta watu kama unatumia huo muda kumpendeza Mungu na kumtafuta Mungu. Ukimtafuta Mungu vizuri, Mungu ataleta watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa siku ile nikakwambia jambo la kwanza, Mungu anapendezwa na mtu mwenye moyo safi. A pure heart. Mtu mwenye moyo safi. Nikakusomea maandiko, nikakuonyesha baadhi ya mambo yanayohusiana na moyo safi. Lakini pia naomba leo nisome Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema hivi: basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Ona hapo hilo neno ya kumpendeza Mungu. Anasema ndiyo ibada yenu yenye maana. Maana yake kumpendeza Mungu ni ibada, na ni ibada yenye maana. Kila unapoamua kuwa mtu wa kumpendeza Mungu, hiyo ni ibada. Maisha ya kumpendeza Mungu ni maisha ya ibada. Maana yake mtu yote ambaye anaishi kumpendeza Mungu ni sawa na anafanya ibada. Kwa sababu anasema miili yenu itoeni iwe dhabihu iliyo hai, takatifu. Takatifu ndio ule usafi. Anasema ya kumpendeza Mungu ndio ibada yenu yenye maana. Maana yake ukizingatia utakatifu na ukazingatia kujitoa kwa Mungu kama dhabihu, anasema unachokuwa umekifanya ni ibada, na ibada ambayo inampendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Mstari wa pili anasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, pate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Na ukamilifu. Sasa leo niende jambo la pili haraka haraka. Ni mtu gani ambaye pia Mungu anapendezwa naye? Mtu wa pili ambaye Mungu anapendezwa naye au mbingu zinapendezwa naye ni mtu mwenye moyo uliovunjika na kupondeka. Mtu mwenye moyo uliovunjika na kupondeka. Narudia tena, nani ambaye Mungu anapendezwa naye? Sifa au mtu wa pili ambaye mbingu na Mungu anapendezwa naye ni mtu mwenye moyo uliopondeka au uliovunjika na kupondeka. Mtu mwenye moyo uliopondeka au tunaweza kusema moyo uliovunjika na kupondeka. Uliovunjika na kupondeka. Na nitazungumza mambo machache hapa. Tunavyosema moyo uliovunjika na au moyo uliopondeka, tafsiri yake nyingine tunaongelea unyenyekevu wa moyo. Unyenyekevu wa moyo. Unyenyekevu wa moyo ni ile hali ya unyenyekevu wa moyo. Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 11 mstari ule wa 29, Yesu anasema tujifunze kwake, maana yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mathayo 11 mstari ule wa 29 anasemaje? Anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Maanake moja ya sifa ambayo ilikuwa inafanya Mungu apendezwe na Yesu ni that humbleness, ni ule unyenyekevu wa moyo, ile hali ya kujishusha na kushuka mbele za Mungu na mbele za watu ambao Mungu amewaweka juu yako. Unanyenyekea, unashuka. Sasa mahali pengine pia anapoonyesha moja kwa moja kwa kuongelea unyenyekevu kama kuvunjika na kupondeka ni kitabu kile cha Zaburi 51 ule mstari wa 17. Zaburi 51 ule mstari wa 17. Brokenness, hali ya kuvunjika vunjika na kupondeka pondeka. Tena hapa nadhani ingewezekana ningeanza mstari wa 16.
Ningeanza mstari wa 16 alafu niende mstari wa 17. Anasema maana upendezwi na dhabihu au ningeitoa. Tafsiri yake ni kwamba Daudi anasema, kwa Kiingereza anasema for thou desired not sacrifice, else will I give it. Maana yake kama ungekuwa unapendezwa na dhabihu ningekuwa nimekupa dhabihu. Kama ungekuwa na dhabihu, anaongelea ni vitu, unapeleka fedha, unapeleka ng'ombe, unapeleka kondoo, unapeleka mali. Anasema kama ungekuwa unapendezwa nayo ningekutolea. Anasema wewe uridhii sadaka ya kuteketezwa. Maana yake hata sadaka ya kuteketezwa hauifurahii. Kwa wakati huu kuna kitu Mungu alikuwa anakitafuta kwa Daudi. Wakati huu Daudi alikuwa anaomba rehema. Na alipokuwa katika kuomba rehema, hii Zaburi ya 51 yote kuanzia mstari wa kwanza, Daudi anaomba rehema na kujaribu kurudisha mahusiano yake na Mungu. Nataka ujue kuna mambo ambayo Mungu ameyapa kipaumbele kuliko mengine. Na miongoni mwa hilo jambo, cha kwanza kuna rehema. Mungu anataka rehema kwanza kabla ya mambo mengine yote. Anasema nataka rehema kuliko dhabihu. Hebu tuwekee Hosea sura ya 6 ule mstari wa 6. Hosea sura ya 6 ule mstari wa 6. Anataka rehema kwanza kabla ya vitu vingine vyote. Taka rehema kwanza kabla ya vitu vingine vyote. Naomba kanisa tusome kama tumepata Hosea 6 ule mstari wa 6. 1, 2, 3, twende. Anasemaje? Nataka fadhili wala si sadaka. Hiyo fadhili kwa Kiingereza anasema I desire mercy au I prefer mercy than sacrifice. Na maana yake ninapendelea mtu ambaye anataka rehema zangu na kutaka mahusiano kwanza kuliko anayekuja na vitu ili anipe kwanza. Kwa nini? Kwa sababu vitu vyako havina nguvu kama hakuna mahusiano na Mungu. Na kingine ni kwamba vitu vyako vinapaswa kwenda mahali ambapo moyo wako upo. Anasema pale ambapo hazina ya mtu ipo ndipo na moyo wake utakapokuwepo. Maana yake ni moyo wako unapaswa kuwa kwanza kabla ya kutanguliza vitu. Na Mungu adanganywi na vitu vyako. Mungu anaangalia moyo wako kwanza. Where is your heart? Anasema nataka fadhili kwanza, kabla ya nini? Ya dhabihu. Maana yake hata ungekuwa unataka kujiteketeza we moto na ukamwambia Mungu ni jaribu kujenga ushirika na mahusiano na wewe ya upendo kwa kina, au nijiteketeze kwa moto. Biblia inasema hata ungejiteketeza kwa moto kama hakuna upendo. Upendo maana yake ni ushirika na Mungu. Umefanya kitu bure. Cha kwanza kwa Mungu ni upendo. Alafu malizia anasemaje? Anasemaje? Na kumjua kuliko sadaka za nini? Za kuteketezwa. Maana yake kumjua ndio hiyo, kumjua Mungu, kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Tafsiri yake ni kwamba Mungu anataka watu wamjue kuliko kumtolea kwanza, kwa sababu hata utoaji wako utaathiriwa na ufahamu wako. Utoaji wako utaathiriwa na ufahamu wako. Mungu anataka utoe kwanza moyo wako, uweke mahusiano na yeye kwanza. Nilikuwa nakutafutia andiko jingine hapa. Nilikuwa nakutafutia andiko jingine hapa. Samueli wa kwanza 15. Samueli wa kwanza 15 ule mstari wa Samueli wa kwanza 15 ule mstari wa 22. Samueli wa kwanza 15 ule mstari wa 22 anasema hivi, anasema naye Samueli akasema, je, Bwana uzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Anauliza kati ya haya mambo mawili kwamba Mungu, nataka nikutolee tu sadaka, unapenda sadaka za kuteketezwa au unataka tukutolee tukutii? Kati ya hayo viwili, kutii na kukupa vitu, kutii na kutoa sadaka, ni kipi unapenda kati ya hayo? Angalia, anasema, anamalizia hapa, anasema angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, ni bora. Maana yake kwa Mungu pia mtu anayetii ni bora kuliko mtu anayetoa sadaka huku anautii. Kwa nini? Kwa sababu kama ukimtii Mungu, hata Mungu akikwambia umtolee utamtolea. Kama ukimtii Mungu utatii neno lake kwenye utoaji. Maana yake kuna vitu ambavyo sio kipaumbele kwa Mungu. Na Mungu anapotaka kumuinua mtu, kuna vitu Mungu huwa anaviangalia, sio sadaka kwanza. Usio ukakaa kwenye kanisa ukasema wale wanatoaga vitu vingi sana, anatoaga mali nyingi sana kwenye kanisa na kwenye nyumba ya Mungu, kwa hiyo Mungu atamuinua kuliko mimi. Kuna vitu ambavyo hata kama havihusiani na fedha, havihusiani na mali, havihusiani na sadaka, vinahusiana na hali ya moyo wako. Cha kwanza, mahusiano yako na Mungu, ambayo ndiyo anasema nataka rehema kwanza. Cha pili, utii, obedience. Kiwango chako cha utii kinaamua Mungu atakuinua kiasi gani na utanufaika na mema mengine kiasi gani. Anasema na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Maana yake Mungu kuna vitu ana prefer kumsikia pia. Mungu ana prefer kumsikia kabla ya kumpa vitu. Kumsikia. Sema, ee Bwana Yesu, nisaidie kuanzia leo nikutii kwenye kila jambo na nikusikie kwenye kila jambo katika jina la Yesu.
Sasa nirudi pale kwenye ile andiko. Kwa hiyo Zaburi ya 51 sasa ule mstari wa 16. Kwa hiyo anasema ungekuwa unapendezwa na dhabihu za hivyo ningekutolea. Mstari wa 17 anasema dhabihu za Bwana, maana yake dhabihu ya kwanza ya Bwana, Zaburi ya 51 mstari wa 17 anasema dhabihu za Bwana ni moyo uliopondeka. Anasema ni roho iliyovunjika. Moyo uliovunjika na kupondeka. Anasema Mungu hatafanyeje? Hatafanyeje? Maana yake Mungu anaweza akadharau sadaka za mtu ambaye ana moyo uliovunjika na kupondeka. Mungu anaweza akadharau ibada ya mtu ambaye ana moyo uliovunjika na kupondeka. Mungu anaweza akadharau bidii na juhudi yote ambayo mtu asiye na moyo uliovunjika na kupondeka anaifanya. The first sacrifice that you must offer, baada ya kutoa moyo uliovunjika na kupondeka, ndo unautoa na mwili wako sasa. Maana yake kwa mpangilio wa dhabihu sasa, hebu tupangilie dhabihu kwa jinsi ambavyo Mungu anapenda. Tupangilie dhabihu kwa jinsi ambavyo Mungu anapenda. Dhabihu ya kwanza ambayo unaweza kumpa Mungu ni moyo uliovunjika na kupondeka. Ya pili ni kuutoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai. Cha tatu ndio hivyo vingine sasa. Utaanza kutoa hivyo vingine. Utaanza kutoa hivyo vingine, fedha, sijui vitu, kondoo kuteketezwa, ng'ombe. Na leo hata hatuwatoi ng'ombe na kondoo, tunatoa hela. Lakini hivyo vingine vinafuata baada ya kutanguliza moyo wako kwanza. Cha pili kutanguliza mwili wako. Cha tatu unaleta hivyo vingine ambavyo sasa unavyo. Bwana asifiwe sana. Anasema Mungu sadaka za aina hii, sadaka ya aina hii ya moyo uliovunjika na kupondeka hawezi kuidharau. Kwa hiyo kabla hujasema una sadaka, angalia kwanza moyo wako umefanyika sadaka au unahangaika kutafuta sadaka za nje wakati sadaka hiyo kubwa ya ndani ambayo Mungu hawezi kuidharau haijakaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu sasa twende ule mstari wa 19. Twende ule mstari wa 19. Uone sasa ukishatoa moyo wako, anasema ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo atakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Maana ni mpaka moyo uliopondeka umetangulia ndipo Mungu anapendezwa na sadaka nyingine. Kwa hiyo vingine vyote utakavyotoa, hakikisha kilichotangulia mbele ni moyo uliovunjika na kupondeka. Kuna andiko lingine pia, Isaya 57 ule mstari wa 15, anazungumza kwa habari ya moyo uliovunjika na kupondeka. Isaya 57 ule mstari wa 15. Very very profound scripture. Andiko la ajabu sana hili. Anasema maana yeye aliye juu aliyetukuka. Maanake huyu ni Mungu anaongelewa hapa. Sifa yake ya kwanza yuko juu. Sifa yake ya pili amefanyeje? Ametukuka. Sifa yake ya tatu anasemaje? Akae milele. Umeona sifa ya tatu? Ya kwanza yuko juu, ya pili ametukuka, ya tatu yeye ni Mungu anayekaa milele. Anasemaje? Ambaye jina lake ni mtakatifu. Sio tu kwamba Mungu jina lake ni mtakatifu, lakini pia ni mtakatifu. Ni mtakatifu. Kwa hiyo cha tatu pia kuhusu Mungu ni mtakatifu. Anasema asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, kwa sababu mimi ni mtakatifu. Nakaa mahali palipoinuka kwa sababu mimi niko juu. Kwa hiyo kuna maeneo mawili ambayo Mungu anatuonyesha anapatikana, ambapo cha kwanza ni mahali palipoinuka, cha pili mahali palipo patakatifu. Cha tatu, sikiliza, cha tatu, nani Mungu anaweza kukaa naye kwenye hayo maeneo? Anasema tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu, ndio ile ya kwanza, moyo safi na kunyenyekea, ndio hiyo moyo uliovunjika na kupondeka. Anasemaje? Ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Kwa hiyo Mungu anaweza akakaa juu mahali palipoinuka, akakaa juu mahali patakatifu, na mtu mwenye roho au moyo uliotubu, lakini pia na nini? Na kunyenyekea. Tafsiri yake ni kwamba tafuta mahali ambapo Mungu atakuwepo, utamkuta na mtu mnyenyekevu hapo. Nenda popote. Yaani kama Mungu kwenye huu mtaa mahali pazuri ambapo Mungu angeweza kukaa, tafuta mtu mnyenyekevu alipo, utakuta na Mungu yuko hapo. Tafsiri yake ni kwamba kila unapomwona mtu mnyenyekevu, ujue ni mtu ambaye anapata backup ya uwepo wa Mungu. Unakumbuka nilikuonyesha kule mwanzoni kwamba Mungu akipendezwa na wewe huwa anakwenda na wewe, anakufuata, anakwenda na wewe, uwepo wake unakwenda na wewe, uso wake unakwenda na wewe. Kila ambaye Mungu alipendezwa naye, uso wa Mungu, uwepo wa Mungu ulikwenda naye. Kwa hiyo sifa nyingine ya moyo uliovunjika na kupondeka ni unyenyekevu. Sasa nikuelezee unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni nini? Nitumie vipengele vingi kukuelezea Unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni nini? Shanda kasopratalaba mandarabashakara rebo shandarababa mantaradabosaka yandaraboshayanana rikararabasakarabu ikayanana masanda. Haleluya. Cha kwanza kabisa kuhusu unyenyekevu, unyenyekevu ni ile hali ya kushuka au kujishusha. Unyenyekevu ni ile hali ya kushuka au kujishusha. Ni ile hali ya kushuka au kujishusha kuanzia ndani kuja nje na sio nje kuja ndani. Ni ile hali ya kushuka au kujishusha kuanzia ndani. Ni kitu ambacho unaanza nacho ndani. Na nikisema ndani naongelea kwenye moyo wako, lakini pia kuanzia kwenye nia, kwenye nafsi, kwenye nia, kwenye akili yako. Unaamua kushuka kutokea kwenye nafsi yako. Unashuka kwenye akili, unashuka kwenye moyo, unajishusha kutokea ndani kuja nje. Na nimesema kuja nje maana yake unyenyekevu hautaishia tu ndani. Usije ukawaambia watu kwamba unajua mimi ndani ni mnyenyekevu, mimi ni mnyenyekevu bwana. Wakati huo nje tunaona wewe sio mnyenyekevu. Watu wanapaswa kuona unyenyekevu nje ambao umetokea ndani. Unapaswa kuzaliwa ndani uje mpaka nje, sio uishie ndani. Utuambie tu unajua mimi ni mnyenyekevu bwana, mimi ni mnyenyekevu. Tunapaswa kuona. Unyenyekevu hausemwi, unyenyekevu unaonekana. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6 mpaka ule wa 8. Wafilipi sura ya 2 ule mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 8. Unyenyekevu ni ile hali ya kujishusha. You lower yourself. Anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu. Angalia, nia hiyo hiyo ndani. Have this mind. Anasema let this mind be in you which was also in Christ. Maana yake unyenyekevu unaanza na ufahamu wa mtu. Unajivika huo ufahamu, hiyo nia, hiyo akili ya kuamua kujishusha. Unyenyekevu unaanza kutoka kwenye akili. Unaamua kutokea ndani. Kwa hiyo kabla hujamwambia Mungu akupe unyenyekevu, hakikisha na wewe ndani yako umeamua. Have this mind. Ni muhimu kuwa na ufahamu. Anasemaje? Ambaye ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Kigezo cha kuinuka alikuwa nacho, kigezo cha kujitamba na kujigamba alikuwa nacho. Anasema naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Maana yake ni kwamba ili ujishushe lazima uamue kutokushikamana na kinachokuinua. Nasema tena, ili uamue kujishusha kutoka ndani lazima uamue kutokushikamana na kinachotaka kufanya uinuke na kuinua mapembe na kuinua kichwa. Ili uamue kujishusha na kunyenyekea lazima uamue kutokushikamana na kile ambacho kinaweza kikakufanya ukainua mabega yako. Mwingine lazima uache kushikamana na elimu. Wewe kila unapoenda wengine unawadharau. Mimi bwana na PhD bwana, mimi ni professor bwana, mimi ni doctor bwana, mimi ni nani bwana, nimesoma bwana. Mimi nimesoma bwana, utaniambia nini bwana? Mwingine ni cheo. Mimi bwana cheo nilicho nacho hichi uniambii chochote. Mwingine ni umri. Mwingine kuna hatua unaweza kuwa umepiga ambayo hatua kiukweli kabisa ni ya kwako, ni kweli kabisa ni ya kwako. Lakini huwezi kuwa mnyenyekevu kama ukiambatanisha moyo wako na hiyo hatua uliyopiga. Unyenyekevu maana yake ni hatua unaiacha, ile hatua unaachana nayo, alafu wewe unarudi tu kunyenyekea chini, unarudi kunyenyekea chini. Ni kweli kabisa una sababu zote za kutembea kama Mungu, kama Yesu ambavyo alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini anasema naye hakuona kule kuwa sana Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya, alijifanya, alijifanya. Unyenyekevu ni mchakato wa kujifanya. Unaamua kujifanya, unaamua kujishusha, unaamua kujishusha. Mtu akisema Pastor, mimi sielewi bwana, mimi naweza nikaamua kuwa mnyenyekevu, ila mtu akanitibua tu dakika chache nikakuta tu nimesha react, nimeshafanya. Hujaamua bado, jifanye. Ni kujifanya. Unyenyekevu ni kujifanya. Yesu anapigwa, anatemewa mate, hasemi chochote, anatulia. Biblia inasema ametulia kama kondoo anayepelekwa kwenda kunyolewa nywele. Ametulia, hasemi chochote, hafanyi chochote, hamjibu yoyote. Unyenyekevu ni kuamua kujifanya. Unaamua kujifanya uko chini, wakati huo uko juu. Unaamua kujisusa.
Wakati unaweza kujiinua, unaamua kujishusha. Sasa anasema anasema bali alijifanya kuwa na utukufu, akatwaa namna ya mtumwa. Maana yake tafsiri nyingine ni kwamba unyenyekevu ni kuamua kutwaa namna ya mtumwa. Unyenyekevu ni kuamua kutwaa namna ya mtumwa. Kutwaa namna ya mtumwa. Nikisema kutwaa namna ya mtumwa ni kufanyeje? Ni kuamua kuwa mtumishi, kuamua kuwa mtumishi, uwe tayari kupokea maelekezo, uwe tayari kufuata utaratibu, uwe tayari kutii, uwe tayari kusikiliza, uwe tayari kupangiwa na sio kujipangia. Maana yake Roho Mtakatifu anaweza kukwambia leo fanya hivi, kesho fanya hivi, huyu mpe hii, kesho kutwa amkia hapa, usipite njia hii, pita njia hii. Unyenyekevu ni kuamua kutoa namna ya mtumwa. Mtumwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba unaondoa kile ambacho kinataka kufanya uwe si nisemeje, unakiweka pembeni ili ukubali kujishusha, utii, unyenyekee, uelekezwe, ufundishwe. Kuna mtu ni mbishi mpaka kwa Roho Mtakatifu. Anasema bila anasema Roho wa Bwana amekuja ili atufundishe na kutukumbusha. Yaani kuna mtu hata Roho Mtakatifu akijaribu kumfundisha ni mbishi mpaka kwa Roho Mtakatifu, ni mbishi mpaka kwa sauti ya Mungu, ni mbishi kwa maelekezo ya Mungu. Kila kitu ni mbishi kwa kila kitu. Unasema unamshauri, unampa ushauri vizuri, anakusikiliza, anakusikiliza, unatoka hisi anakusikiliza, ila ndani anasema siamalize tu aende. Siamalize tu aende. Siamalize tu aende. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anasema alitwaa namna ya mtumwa akawa ana mfano wa wanadamu. Anasema tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu alijinyenyekeza. Yaani bado na kwamba alijishusha ile ya kwanza, hiyo tena haikuwa kitu tena, akajinyenyekeza. Akajinyenyekeza akawaje? Akawa mtii. Ndio ile nikwambia, ukishaamua kutoa namna ya mtumwa, maana yake umeamua kubeba namna ya utii. Unaamua kutii na kusikiliza maelekezo yanayotoka juu. Anasema akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Nikuongezee tena, unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni hali ya kufundishika, kurekebishika na kukubali kubadilika. Ni hali au ule uwezo wa mtu kuwa tayari kufundishika. Ni hali au niseme uwezo au hali ya mtu kuwa tayari kufundishika. You are ready to be, you are teachable. Nikisema tafsiri nyingine kwamba you are teachable. Yaani wewe ni mtu ambaye unakubali kufundishika. Unakubali pia kufanyaje? Sio tu kufundishika, unakubali pia kurekebishika. Moja ya sifa ya Ayubu, Biblia inasema Ayubu alikuwa ni mwelekevu. Ndio hiyo tunarudi hapa, ni unyenyekevu. Unakubali kurekebishwa. Unakubali kurekebishwa. Na pia sio tu unaishia hapo, unakubali kubadilika baada ya kufundishwa na kurekebishwa. Mahali unapohitaji kubadilika, you change for your good. Unabadilika, you are adjustable. Unakubali kurekebishika, correctable. Unakubali kurekebishika. Yes, that is, unakubali kurekebishika, alafu pia unakubali kubadilika pale ambapo kuna hiyo haja ya kubadilika. Sio unaambiwa kitu unasema, ah bwana hivi mimi ndo nilivyozaliwa bwana. Au unaambiwa we bwana una kiburi sana. Ah bwana hivi ndivyo tulivyo tu, ukoo wetu ndivyo ulivyo bwana. Sisi kama ukoo wetu hatujawahi kujishusha bwana. Bwana hapa umekosea. Ah bwana sio makosa yangu, ni makosa ya wazazi wangu. Yaani ukiona mtu ambaye mara nyingi anasingizia watu wengine kutafuta tu excuse ya kutokukubali kwamba amekosea na anahitaji kurekebisha, huyo mtu ana kiburi. Mtu mnyenyekevu ni mtu ambaye yuko tayari kuonyeshwa makosa yake na yupo tayari kuelekezwa ili asikosee tena. You are ready. Unakuwa tayari. Ni ile hali ya utayari kutokea ndani, wa kuelekezeka, wa kufundishika, wa kurekebishwa na ukarekebishika. Wakolosai sura ile ya 3, no, Timotheo wa pili sura ya 3 ule mstari wa 16. Timotheo wa pili sura ya 3 ule mstari wa 16. Timotheo wa pili ile sura ya 3 ule mstari wa 16. Anasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Anasema all scripture is given by the inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction.
Maana yake kama mtu wa Mungu ambaye ni mnyenyekevu, Mungu wakati mwingine atalituma neno lako, sio atalituma likuinue, atalituma likuonye. Kuna wakati atakutumia neno lake, sio atalituma likubariki useme nimetoka nyumbani leo nimebarikiwa. Atalituma likurekebishe, likutengeneze, likuchonge, maana neno lake ni upanga. Likuchonge, liondoe ambacho hakipaswi kuwepo, liweke mazingira kwa ajili ya baraka za Mungu na Mungu kuinua na kufanikisha kutokea hapo. Sema katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nisaidie kuanzia leo. Weka mkono wako kwenye kichwa kabisa, sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu, nisaidie kuanzia leo, niwe tayari kufundishwa, niwe tayari kurekebishwa, na niwe tayari kubadilika pale ninapopaswa kubadilika katika jina la Yesu. Maana kuna mwingine anasingizia, mimi Bwana, hivi Bwana ndivyo nilivyo. Kuna mtu mwingine unamwambia Bwana wewe punguza hasira, una hasira sana, punguza hasira. Anasema Bwana mimi kwetu Bwana ndivyo tulivyo kwetu, ukoo wetu ndivyo tulivyo, kwamba tumeona kabisa unaweza ukawa wewe ni Mungu na namna ya Mungu kama Yesu, lakini ukaacha, ukarudi ukanyenyekea. Ni kuacha, unaamua kutoka ndani, unaamua kuacha kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunakwenda pamoja. Haya. Unyenyekevu pia ni hali ya kufanyeje? Jambo lingine, unyenyekevu ni hali ya kufanyeje? Ni hali ya kuwahesabu wengine kuwa bora kuliko nafsi yako mwenyewe. Unyenyekevu ni kuwaona wengine ni bora kuliko wewe. Tafsiri, ukiwa na huu mtazamo hautamshusha mtu wala kumdharau mtu. Unyenyekevu ni, na wakati mwingine ni kulazimisha uone ya kwamba mwingine kuna kitu anafanya vizuri ambacho wewe haufanyi, na hiyo itakufanya uwe mnyenyekevu sasa. Kuwaona wengine ni bora kuliko wewe. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3. Unyenyekevu lazima uwaone wengine ni bora, uone ubora kwa wengine. Uone ubora kwa wengine. Sio ile kuna ile hali ya mtu anasema mimi nisipofanya Bwana hakuna anayeweza kufanya. Mimi Pastor Makindi nisipohubiri, nisipokuwepo pale kanisani hakuna mwingine anaweza kufanya hivi. Jidanganye. Mwambie jirani yako jidanganye. Mwambie tena jidanganye. Bila sema katika nyumba ya Bwana kuna vyombo vingi. Kuna vyombo vingi. Vingine vina heshima, vingine havina heshima. Ukijidanganya sasa kwamba ukaone sasa hakuna anayefanya kuliko wewe, hakuna anayepiga vizuri kuliko wewe, hakuna anayeimba vizuri kuliko wewe, hakuna anayefundisha vizuri kuliko wewe, umeanza kuanguka. Anguko la mtu linaanza pale ambapo anaona yuko juu ya wote, anafanya kuliko wote, yeye ni bora kuliko wote. Ukishaanza kuona dalili za hivyo, ujue huyo mtu tayari ameanza kuanguka. Huyo mtu tayari ameanza kuanguka. Tayari ameanza kuanguka. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 anasema msitende neno lolote kwa kushindana. Sasa ili waone wengine ni bora kuliko wewe, lazima uondoke kwenye uwanja wa mashindano. Usifanye vitu kwa ajili ya mashindano. Unatoka kwenye uwanja wa kushindana wengine. Kuna mtu kila kitu anachofanya ni anafanya ili mwingine aonekane afanye. Ni anafanya ili mwingine adharaulike. Ni anafanya ili mwingine haonekani kama vile huyu jamaa mbona kama yeye hapambani, mbona kama hivyo. Usifanye vitu kwa ajili ya mashindano na watu. Hata unavyomtumikia Mungu, unavyofanya biashara, unafanya, usifanye kama unashindana na mtu. Yaani nikisema kushindana na mtu sasa huko ni kule kushindana kubaya ambapo una nia mbaya. Una nia kuonyesha wengine hawawezi, wengine ni dhaifu. Wewe tu peke yako ndo hodari. Usifanye kwa ajili ya mashindano. Usifanye kwa ajili ya mashindano. Anasemaje? Bali kwa unyenyekevu. Maana yake anayekosa unyenyekevu katika utendaji kazi wa mambo yake atageukia upande wa mashindano. Anasemaje? Bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Unyenyekevu ni kuona au kuona ubora kwa wengine kuliko unavyofanya wewe. Mimi niwaambie watu wa Mungu, hata leo akija mtu hapa ambaye ndio leo ameanza kuhubiri mara yake ya kwanza, akianza tu kuongea, naweza nikawa kabisa kuna vitu naona, kuna vitu naweza nikaona kama hana afanyi vizuri, lakini nataka nikwambie ukiwa na unyenyekevu utakuwa na ile hali ya kujifunza. Bali na machangamoto yote alionayo bado kuna kitu utajifunza. Hivi unajua mtu mmoja akasema mimi nina jambo la kujifunza kwa kila mtu. Hasa mwenzake akamuuliza, wewe utajifunzaje kwa watu walioshindwa? Akasema nitajifunza ni nini kimefanya wakashindwa ili nisikubali kikaja na kwangu na mimi nikashindwa. Maana yake una jambo la kujifunza kwa kila mtu. Hata unaona afanye vizuri, kuna sababu ya kujifunza kwa nini afanye vizuri. Una jambo la kujifunza kwa kila mtu. Maana yake unyenyekevu, ili uweze kuona wengine ni bora kuliko wewe, lazima ukae mkao wa kujifunza kwa kila unayemwona anafanya, hasa kitu ambacho kinaendana na kile ambacho wewe unafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wahesabu wengine ni bora kuliko wewe. Aya, jambo lingine, unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni nini? Jambo lingine la kuongezea, unyenyekevu ni kukubali kujishughulisha na mambo manyonge. Kukubali kujishughulisha na mambo manyonge. Sasa hii mambo manyonge sio dhambi. Uniambie kwamba pastor alisema katika mambo ambayo yanaonyesha unyenyekevu ni dhambi. Siongelei dhambi hapa. Siongelei dhambi hapa. Naongelea mambo ambayo watu wengine wanaona watu wakuu hawapaswi kufanya hili. Mfano mchungaji hapaswi kudeki choo. Mchungaji bwana wewe, mchungaji hapaswi kufanya kazi yoyote. Sasa hiyo ni kosa. Ni kosa. Warumi 12 mstari wa 16 anasema mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kusuhulishwa na mambo manyonge, msiwe watu wa kujivunia akili. Be not wise in your own conceits. Ndio ile usijione wewe ni bora tu, hamna kukusaisha, hamna kukuelekeza hapo. Hivyo unajua kuna wakati mahali Biblia inasema tukajifunze kwa chungu, kwa wadudu. Anasema mvivu nenda ukajifunze kwa chungu. Kuna wakati mwingine Mungu atatumia hata mtu ambaye haendani umri na wewe akufundishe kitu au mazingira. Sasa hapa anasema mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Nikuelezee kwa mfano kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 13, kupata muda wa kusoma pale kuanzia mstari wa kwanza, utaona Yesu anakubali kuwaosha wanafunzi wake miguu. Hili ni jambo ambalo linaonekana ni nyonge kiasi kwamba Petro alitaka kuingilia kati akasema, Bwana huwezi ukaniosha mimi miguu. Huwezi ukaniosha mimi miguu. Kukubali kujishughulisha na mambo ambayo yanaonekana ni kama vile haya ni ya watu fulani wa viwango vya chini, unakubali kufanya for the glory of God. Unakubali kufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kama hayo mambo yanaonekana ni kupanga viti kanisani, unakuja unapanga viti, unakuja unafuta viti, unakuja unafanya usafi. Hayo hayo madogo, Mungu amuinui mtu kwenye mambo makubwa kama hajapima uaminifu wa mtu kwenye mambo madogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unyenyekevu niyo unakubali kushughulishwa na hayo mambo madogo. Haya. Satayadaba. Randa baba bashaka. Shandarabaya. Okay. Lakini pia jambo lingine la mwisho kuhusiana na unyenyekevu, unyenyekevu ni zao la ufahamu na kutambua mipaka na madhaifu yako bila msaada wa Mungu. Ni zao la ufahamu, ni ile unakuwa unajua ya kwamba bila msaada wa Mungu mimi sina kitu. Na sio tu unajua, unaamua pia kutambua kwa maneno yako, kwa vitendo vyako, unaonyesha juhudi za kutaka msaada wa Mungu. Ufahamu, zao la ufahamu na kutambua mipaka na madhaifu yako bila msaada wa Mungu. Jua bila msaada wa Mungu siwezi, bila msaada wa Mungu sio kitu. Sasa nirudi hapa. Mtu mwenye moyo uliopondeka na uliovunjika. Nikutajie faida chache sasa za unyenyekevu ambazo unapaswa kuzifahamu. Faida chache za unyenyekevu ambazo unapaswa kuzifahamu. Faida chache za unyenyekevu ambazo unapaswa kuzifahamu. Ya kwanza ni hiyo kwamba ukiwa na moyo uliovunjika na kupondeka, ukiwa na moyo uliovunjika na kupondeka, ndio ile unapata nafasi ya kukaa pamoja na Mungu. Maana yake unyenyekevu unavuta uwepo wa Mungu udumuo, sio uwepo wa Mungu ule wa kupita. Mtu mnyenyekevu ana uwepo wa Mungu wa kudumu. Ukizingatia na ile sifa ya kwanza, ukizingatia na ile sifa ya kwanza ya moyo safi, ya moyo safi, mtu mnyenyekevu anavuta uwepo wa Mungu ambao utadumu au utakaa pamoja naye. Kitabu kile cha Isaya 57 ule mstari wa 15. Isaya 57 ule mstari wa 15. Randa bosaka rababa yakarabobosaya lekarabasata rabo rimando robo sanda rabo rekatarabasaya Anasema hivi, anasema maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Maana nyingine ni kwamba mwenye roho iliyotubu na kunyenyekea ni mtu ambaye kwanza uwepo wa Mungu utakaa naye, lakini mtu ambaye pia atainuliwa juu na Mungu. Ndio hapa anasema anakaa mahali palipoinuka. Maana yake Mungu hawezi akaruhusu mtu mnyenyekevu akabakia chini. Kila mtu mnyenyekevu, thawabu ya pili unaipata ni kuinuliwa na Mungu. Unainuliwa na Mungu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 anasema kwa sababu hiyo Mungu alimuadhimisha mno. God exalted him higher. Mungu alimuadhimisha mno. Kumuinua, kumuadhimisha huko ni kwamba Mungu alimuinua baada ya Yesu kunyenyekea. Ule mstari wa 8 anasema alinyenyekea akawa mtii hata mauti na mauti ya msalaba. Anasema Mungu akamuadhimisha mno, akamuinua juu. Kwa hiyo unapokubali kunyenyekea, umeamua kuinuliwa. Au maana yake ni kwamba Mungu hawainui wanaojiinua, anawainua wanaojishusha. Tafsiri yake ni kwamba moja ya njia ya kuinuliwa na Mungu ni kushuka na kunyenyekea. Angalia mahali pengine, kitabu kile cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ile ya 5, Petro wa kwanza ile sura ya 5, Petro wa kwanza ile sura ya 5, ule mstari wa Shana Mandaraba, mstari wa 6 anasema basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze. Ilo kuwakweza ni kuwainua kwa wakati wake, ili awakweze kwa wakati wake. Maana yake moja ya faida ya kunyenyekea, unyenyekevu ni kuinuliwa. Kila mtu mnyenyekevu tarajia kuinuliwa katika jina la Yesu. Kila ambaye nasema, kila ambaye ni mnyenyekevu tarajia kuinuliwa katika jina la Yesu. Anasema ili awakweze kwa wakati wake, ili awainue kwa wakati wake. Maana yake kuna wakati wa kuinuliwa, ila wakati wa kuinuliwa hautainuliwa kama huja qualify au hujatimiza kigezo cha unyenyekevu wa moyo. Unyenyekevu wa moyo. Unyenyekevu wa moyo. Aya, faida nyingine, unyenyekevu unaleta nini? Unyenyekevu utakutofautisha na wengine. Unyenyekevu ndio daraja linalotofautisha wa upande huu na wa upande huu. Unyenyekevu ndio unaoleta tofauti kati ya mtumishi huyu na mtumishi huyu, mshirika huyu na mshirika huyu, mchungaji huyu na mchungaji huyu, mtu huyu wa Mungu na mtu huyu wa Mungu. Nini kinaleta tofauti kati ya hao wawili? Ni unyenyekevu. Angalia kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 12, Hesabu sura ile ya 12 ule mstari wa 3, alafu tuende mpaka ule mstari wa 8. Hesabu sura ile ya 12 ule mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 8. Mungu anazungumza kitu kwa habari ya Musa. Hesabu 12 mstari wa 3 hadi ule mstari wa 8. Anasema basi huyo mtu huyo Musa, basi huyo mtu huyo Musa alikuwa ni mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Hilo neno mpole sana kwa Kiingereza anasema Moses was humble. He was very meek. Very meek. Hii meek ni unyenyekevu. Maana yake Musa alikuwa ni mnyenyekevu kuliko wanadamu wengine wote. Angalia, kwa sababu hiyo Mungu anamtofautisha na wengine. Ukienda ule mstari wa 6 anasema kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Alafu tena mstari wa 7 anasema sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Hii mwaminifu ni zao la unyenyekevu katika nyumba yangu yote. Mstari wa 8, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, anasema maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa? Tafsiri yake ni kwamba hata namna Mungu atakavyohusiana na wewe, Mungu atakavyokuwa anaongea na wewe, Mungu atakavyokuwa anakupa mafunuo wewe, Mungu atakavyokuwa anaiongoza huduma yako, Mungu atakavyokuwa anayaongoza maisha yako ni tofauti na atakavyofanya kwa watu wengine, hata kama wote mna title ile ile moja ya huduma, hata kama wote ni wachungaji, hata kama wote ni wafanyabiashara, namna ambavyo Mungu atadili na huyu inatofautiana na huyu kwa sababu ya unyenyekevu. Maana yake leo ukitaka Mungu aongee na wewe kitofauti, uisikie sauti ya Mungu kitofauti, ongeza unyenyekevu. Nimesemaje? Ongeza unyenyekevu. Wale ambao ni wanyenyekevu wa moyo wanapandisha viwango vya juu vya Mungu kuongea nao na wao kuisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jambo lingine ambalo linakutokea ukikubali kuwa mnyenyekevu, Jambo lingine, unyenyekevu unaleta neema. Kama kuna neema yote unaitaka popote au ya aina yoyote, kubali kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu unaleta au unavuta na unachochea neema ifanye kazi. Petro wa kwanza sura ile ya 5 ule mstari wa 5. Petro wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 5. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Niligundua ni rahisi kupokea aina yote ile ya neema unayoitaka kama ukikubali kuwa mnyenyekevu. Ni wanyenyekevu na wanapewa neema. Maana yake unaweza ukamwomba Mungu akupe neema, Mungu hakupi tu kwa sababu umeomba, anakupa kwa sababu umequalify, umetimiza viwango, vigezo. Bwana asifiwe sana. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 anasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Hiyo ni unyenyekevu pia, kutambua nafasi ya waliokutangulia na unaamua kuwatii. Anasema naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu. Unaona hilo jambo, jifungeni. Maana yake ni wewe unaamua, ni wewe unaamua, ni wewe unaamua. Jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Maana yake ili mpate kusaidiana kila mmoja na mwenzie. Kwa nini? Kwa nini? Anasema kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Maana yake kuna neema special watakazokuwa wanatembea nazo wanyenyekevu, very special grace ambayo watakuwa wanatembea nayo wanyenyekevu. Pokea roho ya unyenyekevu katika jina la Yesu. Nasema tena, pokea roho ya unyenyekevu katika jina la Yesu. Nasema tena, pokea roho ya unyenyekevu katika jina la Yesu. Lakini faida ya pili ya unyenyekevu, si ni ngapi sasa, ya 5, si ya 6? Nyingine ya unyenyekevu ni heshima. Unyenyekevu unavuta heshima. Unyenyekevu, kushuka au kujishusha hakufanyi udharauliwe na watu, kunafanya uheshimiwe na Mungu, na Mungu atakuheshimisha mbele za watu. Unajua, kwa sababu ya unyenyekevu wa Musa, Haruni na ndugu yake Miriam waliamua kumwendea Musa ovyo ovyo, wanataka kumvagaa, wanataka kumvaa Musa na kumvaa kwa maneno. Katika kumvaa, Mungu aliingilia kati, kwa sababu kila ambaye ni mnyenyekevu Mungu anamtengenezea mazingira ya kuheshimiwa, na huwa Mungu anadili na wanaotaka kumdharau. Unyenyekevu unaleta nini? Heshima. Mithali 18 mstari wa 12. Unyenyekevu unaleta heshima, au unamfanya mtu aheshimiwe na Mungu na mbingu pia. Unyenyekevu unaleta heshima. Mithali 8 ule mstari wa 12, no, Mithali 18 mstari wa 12 anasema kabla ya uharibifu wa moyo wa mwanadamu hujivuna. Anasema kabla ni hivi, kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna. Maana yake unapoona majivuno ujue uharibifu uko njiani unakuja. Lakini anasema na kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Kabla Mungu hajakuheshimisha lazima utangulie kwenye unyenyekevu kwanza. Kwa hiyo ni kazi yako kuwa mnyenyekevu na ni kazi ya Mungu kuheshimisha kwa sababu ya unyenyekevu. Kila mmoja ana wajibu wake. Ukisema nakataa dharau katika jina la Yesu, amua pia kukubali kujinyenyekea na kujishusha. Unyenyekevu unaleta heshima. Nani ambaye hapa aliheshimu jina la Yesu? Jina la Yesu likitajwa kwenye ulimwengu wa roho, mapepo na nguvu za giza. Anasema jina hili likitajwa, vilivyoko mbinguni, vilivyoko duniani na vilivyoko chini ya nchi vinapiga nini? Goti. Heshima hii imetokana na nini? Nini kinafanya jina hili liheshimiwe? Unyenyekevu na utii. Maana yake ukikubali kunyenyekea na kutii, ulimwengu wa roho unalazimishwa na vitu vya ulimwengu wa roho vinalazimishwa vikutii. Hata kama kuna watu watajaribu kuinuka kinyume chako, Mungu atawaendea, atawakemea wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, nikuongezee tena faida zingine. Mithali 22 mstari wa 4. Mithali 22 mstari wa 4. Mithali 22 mstari wa 4. Kuna faida nyingine kama 4 zimejificha kwenye ile andiko. Mithali 22 mstari ule wa 4. Mithali 22 mstari ule wa 4. Anasema thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana. Maana unakubali kunyenyekea, na kunyenyekea ni mojawapo ya tafsiri ya kumcha Bwana. Ukiona mtu anasema tunasema huyu ni mcha Mungu au mtu anamcha Mungu, maana yake lazima ajumlishe na unyenyekevu, kwa sababu unyenyekevu pia umeambatanishwa na ucha Mungu. Ndio maana Ayubu ambaye mmoja alikuwa na sifa ya ile bila sema mwelekevu, mtu mmoja aliyemcha Bwana, mkamilifu aliyemcha Bwana na mwelekevu. Ile mwelekevu ni kwambia ni mojawapo ya sifa ya unyenyekevu. Maana yake kukubali kule unyenyekevu. Anasema alikuwa mwelekevu na mmoja aliyemcha Bwana kuepukana na uovu. Maana yake unapaswa wakati unamcha Mungu unapaswa kwenda na unyenyekevu pia. Unamcha Mungu na kwenda na unyenyekevu pia. Unamcha Mungu na kwenda na unyenyekevu pia. Anasema thawabu ya huyu mtu, kitu ambacho Mungu atampa au atamfanyia, anasema cha kwanza ni nini? Ni utajiri.
Cha pili nini? Heshima. Heshima tulishaiona kule. Cha tatu nini? Uzima. Maana yake kunyenyekea kuna kupeleka kwenye njia ya uzima, kuna kupeleka kwenye njia ya utajiri, kuna kupeleka kwenye njia ya heshima. Halo? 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 Tunakwenda pamoja. Tunakwenda pamoja. Nyakati wa pili 16 mstari wa 9. Nyakati wa pili 16 mstari ule wa 9. Nyakati wa pili 16 mstari ule wa 9. Shakadadabaya. Anasema kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Waliokamilika moyo kuelekea kwake. Anasemaje? Kwa hiyo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita. Hii kwamba macho ya Bwana, ili Mungu ajionyeshe mwenye nguvu. Tafsiri yake ni kwamba mtu mnyenyekevu anapatikana, Mungu anaanza kushughulikia mambo yake. Unyenyekevu unafanya Mungu ajishughulishe na mambo yako. Na nitakuthibitisha kimaandiko. Musa, Mungu alishughulika na mambo yake. Ugomvi ambao alikuwa anainua Miriam na Haruni, Mungu alishughulika nao. Lakini pia Petro wa kwanza sura ya 5, unyenyekevu unafanya Mungu ajionyeshe mwenye nguvu kwenye mambo yako. Tafsiri yake ni kwamba God will show himself kwenye maisha yako na kwenye kila jambo ambalo adui anataka kulitumia kukuendesha. Kuna mtu mmoja anatumia lugha kutubagaza. Adui akaja anataka kukubagaza, anataka kukuonea, anataka kukuburuza. Mungu anajitokeza kwenye kila jambo lako kwa sababu ya unyenyekevu. Angalia hapa Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Mstari wa 6 na wa 7. Petro wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 6 na wa 7. Anasemaje? Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Maana unyenyekevu umetangulia mstari wa 6. Twende mstari wa 7, anasemaje? Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, kwa maana hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Maana yake unapokubali kunyenyekea unamruhusu Mungu ajishughulishe sana na mambo yako, sana na biashara yako, sana na afya yako, sana na huduma yako. Kila anayekubali kunyenyekea anamruhusu Mungu ajishughulishe. Lakini pia kwa sababu umekubali kushuka, Mungu anakubali kubebeshwa fadhaa, kubebeshwa mambo ambayo yanataka kutia fadhaa, kubebeshwa matatizo yako, kubebeshwa changamoto zako. Kumbe kingine pia kinaweza kufanya Mungu akubali kubeba mambo ya mtu na ashughulike nayo ni mtu mnyenyekevu. Mungu anaangalia mtu mnyenyekevu, anakubali kubeba mambo yake na anakubali kushughulika nayo. Uruhusiwi kumtwika Bwana fadhaa zako, matatizo yako na changamoto zako kama haujapita kwenye darasa la unyenyekevu na hujakubali kujivika moyo wa unyenyekevu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nataka tuombe kidogo. Shakadalabayada dekarana mashanda rabobo yandararabasaya danana e katarabosha mantabarabaraba yakarabosaya rindarabashandarabo robobobo sakararara yakanana masanda o satalabaya shandarabababa rikandarabobobosaka. Nataka tuombe. Tumejifunza kwa ufupi sana. Lakini nataka tuombe, umwambie Bwana nivike moyo wa unyenyekevu. Bwana nivike moyo wa unyenyekevu. Na unajiombea unasema najivika moyo wa unyenyekevu. Nakataa kuondoka kwenye kunyenyekea. Najishusha chini ya mkono wa Bwana kuanzia sasa. Kila kitu kinacholeta kiburi na majivuno, kila kinacholeta kiburi na majivuno, kila kinacholeta kiburi na majivuno, ninakiangusha, kiniachie kwa jina la Yesu. Hebu sema Baba katika jina la Yesu. Sema kwa sauti, Baba katika jina la Yesu. Sema tena, Baba katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, Bwana Yesu, ninaomba Roho wako Mtakatifu anisaidie kila jambo linaloleta kiburi ndani ya moyo wangu, kila jambo linaloleta kiburi ndani ya moyo wangu liniachie, liniachie kuanzia sasa. Najivika unyenyekevu, najifungia unyenyekevu, najifungia unyenyekevu katika jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu, kuanzia sasa najifungia unyenyekevu, najivika unyenyekevu katika jina la Yesu. Hebu kwa dakika chache shindana na roho ya majivuno, halafu baadaye ujivike moyo wa unyenyekevu, jivike roho ya unyenyekevu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kataa kila kiburi ambacho kimeanza kuota na kukamata mizizi ndani yako, ile roho ya majivuno, ile roho ya kufanya kwa mashindano, kwa ushindani. Mwambie Bwana, kama kuna jambo lolote, kama kuna dalili yoyote, kama kuna sababu yoyote, kama kuna kitu kimeanza kupanda ndani yangu na kuota ndani yangu ili kunijengea kiburi, ili kunijengea kiburi, ili kunijengea majivuno, umesema unawapinga wale wajikuzao na unawapa wanyenyekevu neema. Baba, sitaki kuwa mtu ambaye mkono wako utashindana naye. Hey Yesu, leo nisaidie katika jina la Yesu. Kama ipo dalili yote ndani yangu ya kiburi, umesema yapo mambo saba unayoyachukia, na katika hayo mambo unachukia moyo wenye kiburi. Baba nisaidie, niondolee. Ng'oa moyo wa kiburi, ng'oa moyo wa kiburi, ng'oa moyo wa kiburi, ng'oa moyo wa kiburi, ng'oa majivuno kwa jina la Yesu. Ng'oa kila moyo wa kukasirika ninapokosolewa na kusahihishwa, kila moyo wa kukasirika wakati ninapoelekezwa, kila moyo wa kukasirika wakati unaponionya, kila moyo wa kutokutaka kukosolewa, wa kutokutaka kusaidiwa pale ambapo ninatakiwa kufanya kwa usahihi zaidi. He Bwana, uondoe leo, chomoa kwa jina la Yesu, chomoa kwa jina la Yesu. Nashambulia roho za kiburi zinazoletwa na uwezo, napiga kwa jina la Yesu roho za kiburi zinazoletwa na matokeo. Ramashakataradaba. Mtu mmoja alivuna mazao katika shamba lake, na kwa sababu hiyo kiburi kikaanza kuja, akasema nitafanya hivi ili nile na kujifurahisha nafsi yangu. He Baba, kiburi kinacholetwa na matokeo na kidhibiti kwa roho wako, na kidhibiti kwa roho wako. Roho wa Bwana, inua viwango ili roho ya kiburi kinacholetwa na uwezo kisinikamate kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana, inua viwango ndani yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu, ili roho ya kiburi inayoletwa ramashakataya inakataradabadaba, inayoletwa na sifa ambazo watu wanafanya juu yangu, kwa jina la Yesu isikamate moyo wangu, isikamate moyo wangu, isikamate moyo wangu. Shetani, njia hii uliitumia kuwaangusha watu wakuu, hautaitumia kwangu. Kwangu haifanyi kazi. Nafunga mlango wa kiburi, nafunga mlango wa kiburi, nafunga mlango wa kiburi. Raposataraba yakandarabobosaka yantaradabarababa yandakatana mama erapasataya yakadabasanda lekalabaraba. Nataka kuwa kama Ayubu aliyekuwa mwelekevu. E Bwana, niwe mwelekevu, nisaidie, nisaidie, niwe mwenye mwelekevu, nisaidie, nikubali maonyo, nisaidie. Umesema arabosatalaba yakandaradabasata yantaradamamamama yekadabasandaraba. Umesema onyoe mara nyingi, akishupaza shingo yake itavunjika. E Bwana, nakataa kushupaza shingo. Roho ya kiburi inayoshupaza shingo naiondoa. Chomoka, chomoka, achia kwa jina la Yesu. Chomoka, achia kwa jina la Yesu. Kabla ya uangamivu huwa unatangulia moyo wa majivuno. Moyo wa majivuno, achia, achia hatima yangu, achia hatima yangu, achia hatima yangu, achia hatima yangu. Na kusambaratisha kwa jina la Yesu, na kusambaratisha kwa jina la Yesu. Wewe kiburi usiyetaka Bwana ajishughulishe na mambo yangu, na kupasua pasua, usiyetaka Bwana ashughulike na mambo yangu, omba kila mmoja, ombea moyo wako. Yanda karada basaka yantara mama mama, najivika nia ile ile uliokuwa nayo Bwana Yesu, nia ile ya kujishusha, nia ile ile ya kutokushikamana na kinachotaka kunipa kiburi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nia ile ile ya kutokushikamana na vile ambavyo wanadamu wanafanya na kusema ya kataraba erababa sanda. Mwambie Bwana kwa jina la Yesu, najivika nia ile ile, najivika nia ile ile ya kutokushikamana na vile ambavyo nataka kuniinua na kunifanya nijivune na kunifanya niwe ya kiburi katika jina la Yesu. He Baba nisaidie, he Baba nisaidie, he Baba nisaidie. Arabababa, natenganisha moyo wangu na mali, natenganisha moyo wangu na fedha, natenganisha moyo wangu na sifa za wanadamu, natenganisha moyo wangu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yesu. Natenganisha moyo wangu na uwezo. Hautakamatwa na uwezo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hautakamatwa na vipawa, hautakamatwa na karama, hata iweje. Moyo wangu hautakamatwa na maneno ya wanadamu kwa jina la Yesu. Hautakamatwa na sifa za wanadamu kama Herode alivyokamatwa na sifa za wanadamu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natenganisha moyo wangu yandarabosa yakaradabadaba erababababa yantana mama mama lekalababasata yandarabobosaya kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema kwa sauti katika jina la Yesu. Kuanzia sasa natenganisha moyo wangu na kila kitu ambacho kinataka kunifanya niwe na kiburi, nijivune, nijitweze, nijiinue, najitenga nacho kwa jina la Yesu. Ukiwa umesimama nisikilize tu. Kuna mambo kama manne yanaweza kusababisha kiburi. Cha kwanza, kuna mtu anaweza kuzaliwa na kiburi, akazaliwa na moyo wa kiburi. Unazaliwa nacho. Mahali fulani kwenye Zaburi anasema kuna watoto wameanza kudanganya tangu wakiwa tumboni mwa mama zao. Wameanza kusema uongo tangu wakiwa tumboni. Kuna mtu mwingine umezaliwa na kiburi, ni kiburi cha kule ulipozaliwa au kule ulipotokea. Inaweza kuwa ni kabila. Kuna wengine makabila yenye majivuno na kiburi. Amezaliwa nacho kwa sababu ya ukoo na kabila analotokea. Lakini pia kuna mwingine ni kiburi kinacholetwa na uwezo, uwezo ulionao. Na uwezo unaweza kuwa ni cheo, nafasi au namna unavyofanya kuliko wengine. Kiburi kinacholetwa na uwezo. Cha tatu, kuna kiburi kinacholetwa na matokeo. Matokeo. Umefanya, alafu baada ya kufanya matokeo yako yakawa makubwa, ukafanya vizuri. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka 12 mstari, Luka sura 12 mstari 16 hadi 20, ndugu mmoja alipanda akavuna. Baada ya kuvuna akaanza kujiwazia yeye na kujisemea tu yeye, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, na baadaye nitajiambia nafsi yangu, ule sasa, ule unywe, una vitu vyema vingi umejiwekea. Kuna kiburi kinaletwa na matokeo. Mfano itokee mimi nimefikisha kanisa hapa, tukawa maelfu ya watu hapa, labda tukawa 5,000 hapa. Kuna mwingine kwa sababu ya hayo matokeo yanaweza kuleta nini? Kiburi. Kuna wachungaji wengine walikuwa ni wanyenyekevu mpaka sasa hivi alipofika mahali ana nyumba nzuri, ana gorofa, ana magari au ana mega church, kanisa kubwa. Matokeo yanaweza kumletea mtu kiburi. Lakini jambo lingine linaweza kuleta kiburi ni sifa za wanadamu. Herode alisifiwa na wanadamu, wanadamu wakamsifia. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa 20, 21 na 22 anasema Herode alisifiwa na wanadamu, baadaye akapigwa kwa chango akafa pale pale. Kwa hiyo kuna viburi vya aina kama hizo vinaletwa na njia kama hizo tano. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mikono yako juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, najitenga na aina hizi za viburi kwa jina la Yesu. Najitenga na vyanzo hivi vya kiburi kuanzia leo, haviniwezi, haviniwezi kwa jina la Yesu. Inua tu mikono yako juu nikutamkie baraka. Kamata na sadaka yako pia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kamata na sadaka yako pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kila mmoja aliyeko mahali hapa. Asante kwa mkono wako, asante kwa rehema zako, asante kwa Roho wako Mtakatifu. Ninakushukuru Mungu wa ajabu kwa kuwa kila aliyekuja chini ya mbawa zako na chini ya mkono wako siku ya leo, Bwana unampa hiyo neema ya kutembea kwenye unyenyekevu. Unampa ule moyo na umemvika ule moyo wa unyenyekevu na umemfungia ile roho ya unyenyekevu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza kuanzia leo kiburi kutoka kwenye chanzo chochote, kuzaliwa, mazingira, matokeo, uwezo au kutoka kwa watu na sifa za wanadamu, hakitakunasa kwa jina la Yesu. Roho yako imetengwa mbali na vyanzo vyote vya kiburi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kuanzia leo anza kunufaika na zile faida za unyenyekevu katika jina la Yesu. Utembee kwenye uzima katika jina la Yesu. Utembee kwenye utajiri katika jina la Yesu. Utembee kwenye heshima katika jina la Yesu. Utembee kwenye neema mbalimbali katika jina la Yesu. Utembee kwenye kuinuliwa na Mungu katika jina la Yesu. Utembee kwenye kupiganiwa na Mungu, kujishughulisha na mambo yako na kujionyesha kwenye mambo yako kwa nguvu katika jina la Yesu. Haya yote ni ya kwetu sisi na watoto wetu na kanisa na taifa katika jina la Yesu. Amen. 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 Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki sana. Njoo mtolee Bwana Yesu. Njoo mtolee Bwana Yesu. Haleluya. Sema pia neema, neema.